Yaslami Bahame kwenda kucheza lakini wanaondoshwa, bado umiliki ni wa kwao, wanasogea walipo Azam Football Club, wanaingia ndani, mwamuzi anasemaje? Anafunika mkwaju wa penalty mwamuzi, na mashabiki wamesimama kwa kushangilia kwa kile ambacho ndo hiyo sasa kazi nilikuwa naisema hiyo hapo. Wajid Said akiwa anatabasamu, tazama hiyo hapo, iliweka katika penalty box ile contact ambayo ilikuwa imetokea. Okay, tazama alikwenda kucheza ule mpira. Haya, tusubiri tuone Muhib Ibn Suleiman na Ali Ahmada anakwenda kupiga mkwaju wa penalty. Nafasi kwa Al Akhdar, tazama Muhib Suleiman anaweka mpira ndani ya kamba, wanatangulia bao la kwanza Al Akhdar. Alikwenda kumpeleka kushoto kabisa mlinda mlango Ali Ahmada, na mpira kujaa ndani ya kamba. Amepata fursa ya mwanzo kabisa Babel kwenda kucheza tena. Muhib Ibn Suleiman kashaiweka kwenye njia, wanajaribu kusogea sasa. Al Akhdar inanyanyuliwa katika lango sasa, nafasi nyingine ndani ya kamba, pana walikwisha otea Al Akhdar. Mwamuzi msaidizi nambari 2. Shabiki alitazama mpira wakati unatolewa ule, alikuwa tayari amekwisha otea. Away ground, vitu vya namna hii. Musalat wajaribu kutengeneza tena mipango, wanakuja tena, ishaekwa pembeni huko sasa. Ari Babel, Babel, Ari Babel anajaribu kupita upande, wanafanikiwa kupita nako kwa ndani, nafasi nyingine ndani ya kamba, bao la pili, bao la pili. Mwamuzi msaidizi nambari 2 anasema hapana, anasema hapana, anasema sijaona kitu. Yasin Adimi amekwenda alipo mwamuzi msaidizi nambari 2. Mwamuzi msaidizi nambari 2 anasema sijaona lolote mimi. Mpira ulipigwa huu, Aris Babel, tazama iliyoko upande huu wa kushoto ambako anacheza Nathaniel Chilambo. Aris Babel akafanikiwa kupita huku, ikapigwa ikaenda kwenye kamba kule, na kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 2 kilikuwa juu. Kama kibendera kiko juu cha mwamuzi msaidizi, bi maana sio goli. El hakam fi mushkila wala kwamba kuna tatizo namna gani? Bila mafish mushkila. Kuna shida, kuna tatizo. Hiyo hapo akaenda kuipress kule. Tafsiri yake bila shaka mchezaji wa Al Akhdar kama alikwenda kuingilia mchezo alipomlinda mlango Ali Ahmada. Akiangalia mchezaji yule wakati mpira unapigwa alikuwa mbele alipo Ali Ahmada, kwa hiyo alikwenda kuzuia asione, na hiyo inatafsirika kama alikwenda kuingilia mchezo hivi. Akhdar jaribu kuja nao sasa, Omar Autarhi, nafasi oh. Bao la pili, bao la pili. Hawa Al Akhdar wanakuja sana hawa, anauweka mpira kambani, bao la pili kwa Al Akhdar. Tazama jinsi ambavyo anaingia, akaipiga ikaenda kuchezwa na defender ni Edward Charles Manyama, ikaenda kumpoteza timing goalkeeper Ali Ahmada.
Mabao ni mawili. Wanashangilia sasa kwa bendera zile za kijani nyeupe. Adimi Basalam Ari Babel haujatoka bado nao Babel. Babel, mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anasema ni foul. Mwamuzi anasema ni foul. Hiyo hapo. Mwamuzi anasema ni foul. Unaweza kujiuliza wakati mwingine. Nahodha Ibn Suleiman yupo! Bao la tatu. Bao la tatu. Wanafunga Al Akhdar. Kile kichwa chake Omar Autohi. Ali Ahmada ana furaha akiwa anashangilia kweli kweli. Tazama, ilipigwa ile akaiweka V-pass. Alichofanya ni kupiga tu kwa mguu wake kushoto kwenda pembezoni alipo Ali Ahmada. Aliruka akasafiri, lakini wapi. Bao la tatu akawa anawaambia ni mimi ndio nimefunga tena. Zeruk anajaribu kupita, Zeruk amepita. Hey. Haya tena, hiyo hapo katika njia sasa Kangwa. Mwamuzi anasemaje? Anafunika mwamuzi. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty na kadi ya njano kwa Bruce Kangwa. Tazama, alikwenda kublock ule mpira Bruce Kangwa katika penalty box ama eneo la 18. Yuko chini, lakini mwamuzi akasema huo ni mkwaju wa penalty na kadi ya njano. Alikwenda kulala Yombo, akaenda na zote vile vile. Yale Rigala Ali Ahmada Haras Marma fil Azam Football Club. Talat Salim dhidi ya Ali Ahmada. Penalty. Salim anacheza, Ali Ahmada anafuta mkwaju wa penalty, kwenda kufuta mkwaju wa penalty, alipeleka alipo Ali Ahmada, akaiondosha ile, akaikataa kabisa.